Ya Ufunuo.
Prophet Time.
Mbona umeandikwa Mbeya Mbeya, nyuma Mbeya, mbele Mbeya?
Ni kweli nakaa naishi Mbeya sasa hivi.
Saizi unaishi Mbeya?
Ndio.
Saizi unaishi Mbeya?
Ndio naishi Mbeya.
Nimeona umeandikwa Mbeya Mbeya, chini Mbeya, juu Mbeya, kila pande zote umeandikwa Mbeya Mbeya.
Ni kweli, ni kweli.
Eh?
Ni kweli naishi Mbeya sasa hivi.
Upo kwenye ukuta ambao huwezi kuvuka. This is deadly zone, dead bones, dead body, people they are dying there. Una nini?
Ni kweli, ndio maana nimekuja toka Mbeya.
Umekuja kutokea Mbeya kwa ajili ya huduma.
Ndio.
Kwa ajili ya huduma.
Ndio.
Okay. Kuna kitu ambacho nakiona. Naona masufuria kama ya ubwabwa hivi. Naona masufuria ya ubwabwa. Naona masufuria ya ubwabwa. Ni kama chai, chapati, nyama, ubwabwa.
Ni kweli napika mama ntilie.
Can I zoom sir? Yeah. Sasa hicho kuna mwanamke ambaye ametokea kuzimu. Ametokea kuzimu kwa sababu nimejaribu kuangalia mwanzo wa safari yako kuelekea Mbeya na mahali ulipofika Mbeya na shughuli unayoifanya Mbeya na mtu uliyekutana naye Mbeya ni ametoka kuzimu mwaka 1780 ndio alikuwa huku duniani. Ninapozungumza na wewe una maki, una alama ya kibiashara ambayo huyu mama umeunganika naye na tayari amesha download roho yako, sio ya kibiashara. Yaani ulipobaki wewe ni libamba, ni kama vile limbamba lisilokuwa na kitu. Mbeya umefikia kwa nani?
Nilifikia kwa kaka mmoja anaitwa Fred.
Yuko wapi?
Yuko Mbeya.
Akakuunganisha na nani?
Hakuniunganisha na mtu, ila yeye ndiye alinipa wazo hilo la kufanya kazi ya mama ntilie.
Ya mama ntilie. All right. Tell me now what is going on? Kwa sababu sioni nafsi yako kwenye hiyo biashara.
Ni kweli.
Naona nafsi ya huyu mama anaitwa Eliza. Upo chini kuzimu. Nafsi yako inafanya kazi huko saizi. Saizi hata upewe milioni 200 itakufa asubuhi.
Ni kweli, kwa sababu sasa hivi nikipika chakula nakula mtu mmoja tu.
Wakati mwingine wanasema, jamani, watu Mungu ametunyanyua. Unajua Tanzania lazima muelewe. Tanzania na makanisa yote duniani lazima muelewe. Mungu amekumbuka Tanzania. Okay, subiria muda wa maombezi. Sasa subiria muda wa maombezi uwe delivered. I don't know if hii nafsi itabaki hapo ambapo naiona, kwa sababu inazidi kwenda chini. Sababu ipo ili wakati naongea nawe ilikuwa kwenye kiti cha tatu cha shetani. Sasa hizi imeingia kwenye kiti cha pili cha shetani kwa sababu inauzwa. Inauzwa, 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 inauzwa. Baadaye utakuwa unaweza kukimbia kichaa.
Ni kweli, kwa sababu wakati niko Mbeya nilikuwa najisikia nikapotea mbali.
Ulikuwa unajisikia ukapotea mbali.
Ndio.
Nataka muone hivi vitu. Nataka uone shetani anapofanya kazi ndani ya watu. Mimi kila siku nakueleza, kila siku nakwambia, wanakueleza jiamini peke yako. Yaani vile ulivyo wewe jiamini hivyo hivyo.
Kwa sababu nataka nikwambie, moyo wa mtu mpaka uje uujue ni matokeo atakako kuingiza. Ndio napo kama una akili za kujua kama unakoelekea unapotezwa. Kama una akili utaendelea kufuata. Sasa can you imagine huyu dada ameenda Mbeya, wamemvua nafsi, wameipiga mnada, wameisafirisha, na huyu mtu, huyu mama anayezungumza naye ametoka mwaka 1700 yupo huko duniani. Yeye ana mwili huo tu ndio anapita eneo hilo. Na unajua labda nikwambie kitu. Unajua utakuja kuzingiziwa unachukua, ungebaki Mbeya, huyu ndio kaka yako, wangekwambia unachukua mume wake. Nimesemaje? Umesikia mic vizuri. Ungebaki Mbeya wangekwambia kwamba unachukua mume au waume za watu. Mimi ningeweka hiyo agenda, ingekuwa ni quarrels. Usirudi Mbeya na usikanyage Mbeya. Usirudi Mbeya, usikanyage Mbeya.
Ndio baba. Ndio baba.
Najua umepoteza hela Mbeya, but no way out.
Ndio. Ndio.
Anza na Mungu. Anza na Mungu, ukurasa mpya. Na mimi najua kabisa roho yako haikutarajia Mungu atakwambia usirudi Mbeya.
Ni kweli.
Ulitarajia Mungu atakudirect Mbeya useti namna gani. Don't go back there.
Okay.
Sasa usirudi, you program.
Yes.
Kaa kwanza, subiri. Mungu unayemtumikia ana future mpya.
Amen.
Upo, nikishamaliza kukuombea,
Ndio.
utakuwa umebakiza miezi michache. Miezi michache kutoboa bwawa ambalo lilikusanya baraka zako kwa muda mrefu sana. Baada ya kuombea kurudi juu, lakini Mbeya usikanyage.
Amina.
Alright? Mbeya usikanyage.
Mkesha wa Pasaka, Nabii Frenki Julius Kilawa kutoka Shiloh International Ministry Tanga atafanya mkutano mkubwa wa kinabii jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Ni siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 4 2015 utakaokwenda kwa jina la Prophetic Night Passover kwa ajili ya kuombea taifa na viongozi wake. Atatoa unabii kwa mtu mmoja mmoja, na pia kutakuwa na uponyaji wa magonjwa sugu kama vile ukimwi, presha, kisukari, kansa. Mabubu watasema, viwete watatembea.
Nimepimwa mwaka 2001 nikakuta nina virusi vya ukimwi. Nikarudia tena mwaka 2002 nikakuta ninavyo. Nikamwoa mrembo mwingine mzuri ambaye naye alikuwa mwathirika mwenzangu. Na mtumishi wa Mungu aliposema kwamba wale walioathirika wamejiona wapite mbele, tukapita mbele pale. Leo nimepimwa hapa. Nikwambie hivi, nilivyopimwa nikaona I'm negative with my wife.
Na mengine mengi yaliyoshindikana kwa uwezo wa mwanadamu wa kawaida. Ukisikia tangazo hili, mtaarifu na mwenzako, wote mnakaribishwa.
Prophet time. Hallelujah. Madam, jina lako nani?
Naitwa Margaret Daniel.
Unaitwa Margaret Daniel.
Ndiyo.
Where are you coming from? Oh, where are you from?
Natokea Shinyanga.
Oh, Shinyanga.
Ndiyo.
Okay. Shinyanga ndo nyumbani kwenu? Wewe ni kabila gani? Mchaga, Msukuma?
Msukuma. Msukuma.
Ah.
Ndiyo.
Okay. Mwaka 1998 tarehe 12 mwaka 9 tarehe 12 ilikuwa ni kama siku ya Ijumaa usiku. Kuna mgonjwa ambaye alilazwa hospitali mwaka 98. Take note and be very careful. Naenda spidi sana ili niweze kukuelewesha. Then ukaenda kukaa mahali ambapo palikuwa pana mgonjwa kwenye hiyo hospitali.
Na huyu mgonjwa alikuwa amekufa kama masaa 4 baada ya wewe kwenda hospitalini. No, ulifika tu, you just sat, ukakaa tu kama kawaida, then baadaye ukajilaza kidogo. Ilikuwa ni hospitali. Sitaki niseme kwa sababu nitaiharibia soko. Ila nataka tu ujue hivyo. Then huyu mgonjwa aliyekuwa amelala kwenye ile eneo alikuwa amelogwa na mchawi. Kwa hiyo wachawi walikuwa wamekuja kumchukua yule, wamemchukua yule mgonjwa kama msukule, wakaondoka naye. Then baadaye wakawa wameacha ngozi. Wakawa wameacha ngozi kwenye kile kitanda. Shuka lilikuwa kama shuka ilikuwa kama rangi lakini imepauka kidogo. Yaani rangi ni kali, yenyewe ilikuwa imepauka kidogo, ilikuwa imefifia shuka. Na ilikuwa ina namba imeandikwa D S P something 116. Ndio ilikuwa namba ya shuka. Sasa ukafika umekaa na haukupewa taarifa ya kwamba nani yupo hapa na vitu vingine vilivyokuwepo. Baadaye ile ngozi, kwa sababu ile ngozi inabidi irudi, ile ngozi ya yule msukule. Huyu msukule ninavyozungumza na wewe sasa hivi yupo. Mwaka 98 alikuwa na miaka 26 walipokuwa wamebeba msukule. Ninavyozungumza na wewe sasa hivi ana miaka karibia 30 40 karibia 2, something like that. Kwa ni mtu mzima, na ninavyoongea na wewe ananisikia kwa sababu alikuwa ni mwanamke. Alikuwa ni mwanamke huyu msukule. Ananisikia sasa hivi ninavyozungumza na wewe. Ninavyozungumza na wewe ananisikia. Na ndio maana kuna wakati mwingine unaona kama kuna wakati mwingine ukikaa kuna mtu anakupapasa nyuma. Please jibu kwa mdomo.
Ndiyo.
Kuna wakati mwingine ukiona unaona kama kuna mtu anakupapasa nyuma kwenye nywele zako.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Then unashtuka, ni nani? Ni huyu msukule anajaribu kukuambia kwamba naomba ngozi yangu, chukua ngozi yako.
Ndiyo.
Nikikuombea leo huyu msukule atatokea eneo moja linaitwa Bunda. Nikikuombea leo huyu msukule atatokea eneo moja linaitwa Bunda. Na watamshangaa kwa sababu wamemzika muda mrefu sana. Alikuwa ni mfanyakazi huyu msukule alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi. Alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi. Yuko. Alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi. Then walichokifanya sasa, wakamchukua yule msukule wakaenda kumpika mzima mzima, yani ili maana wanafanya kazi ya kumpika ili asitokee kwa watu, maana ile dawa wana renew kila baada ya miezi something like miezi 9 wanampika tena. Wao wanapika chungu, wanamuingiza, wanamloweka, wanamtoa. Sasa wakimpika, wakimtoa, wanayempika exactly, kwa sababu kikawaida msukule hatakiwi kupikwa. Kikawaida msukule akishachukuliwa mara moja kwa yale madawa ndio basi, atakavyoendelea kula chakula, kile chakula kinaendelea kumgeuza mwili na vitu vingine ndani, and so on and so forth. Sasa kilichofanyika kwako my mother, nakuonea huruma. Kwa hiyo wakimpika yule msukule, wanakupika wewe. Sasa na ile dawa wakishaipika haitakiwi itoke nje, iwakiwe na jua. Kwa sababu ukipikwa inabidi unapewa mwavuli. Sasa kuna ugomvi sasa hivi kati yako wewe na huyu msukule. Msukule anataka ngozi yake na wewe umevaa ngozi yake. Sasa wewe umevaa ngozi yake, msukule anataka ngozi. Ninapozungumza na wewe, msukule amenipigia magoti, ananiambia prophet, please, the moment unapomdeliver huyu, deliver. Nimekwambia leo tutakuwa tutaachilia nguvu ambayo hujawahi kuiona chini ya jua. Na kila siku anasema nyinyi watu, kuna ulimwengu mwingine wa pili ambao hamuujui. Yeah. Mama, nafanya kazi mbili sasa hivi.
Ndiyo.
Sawa.
Ndiyo.
Nitafanya kazi ya kukuombea wewe, nikubandue ngozi ili huyu msukule achukue, Halafu nifanye kazi nyingine ya pili ya huyu msukule, maana hii ngozi ikirudi isipoenda kwa msukule itakurudia tena wewe.
Ndiyo.
Kwa hiyo nimeshapata sheria za ulimwengu wa roho ambazo zinazoniruhusu kufanya hii kazi kwa damu ya Yesu.
Amena. Amena.
Kwa hiyo wakikupika mama wanakupika wewe. Wakikupika wanakupika wewe. Wakimpika yule msukule wanakupika wewe. Sasa ndio sasa unaona hiyo ngozi sasa ipo hivyo jinsi ilivyo. But all out. Today is your day. Today it is your day. Ninakupatia siku ngapi?
3.
Siku 3 za kuwa kama usoni.
Amena.
Unaona uso wako ulivyo
Amen.
na miguu yako itakavyokuwa hivyo.
Amena. Amen.
Utarudi kwenye hiyo nafasi, utakuwa vizuri. Na hii ngozi namvisha, kwa sababu huyu hawa watu tena, huyu mbaya zaidi kwamba huyu msukule hakuwa ndugu, ni wachawi tu walikuwa wameenda hospitalini wakazunguka wakazunguka wakajionea kajitu kanajiliza kitandani. Hey, hey, nakaribia kufa. Ah, wewe malizie. She. Sasa hapo utampelekea Dr. Mtula atatibu nini? Hapa. Yo, vitu vingine tu wazi. Unampelekea Dr. Mtula atatibu nini? Hata atokee bingwa wa ngozi duniani hawezi kufanya hii kazi. Why? Sababu hii ni demonic. Demonic. Hebu naomba maji. Chupa moja maji. Lete tu za kwangu hapa. Pandisha sketi. Njoo hapa. Naomba kiti. Hapa, kaa. Kaa chini. Mama, narudisha ngozi yako leo.
Amena.
Alright?
Amena.
Kwa miaka mingapi umekuwa hivi?
Huu mwaka wa 9.
Huu ni mwaka wa 9.
Ndio.
Miaka 9. Miaka 9. Halafu ananiambia oh, baba ombea rehema wachawi. Wewe labda nyinyi, labda mchawi ni babako mzazi. Hivi hii ngozi naitoa hapa. Nikishaitoa hii ngozi nairudisha kwa huyu, kwa sababu huyu aliyefanya kazi mchawi aliyeshiriki kwenye ikafa, ila mwanae yuko na mwanae ndo kalisi hii mikoba. Na mbandika, anakata andika na mbandika nao. Sadaka andika, bandika. Mama, hivi vitu vinakuasha? Huo mwili unakuasha?
Kuwasha
Unakuasha? Unajikunaje sasa?
Najikuna tu hivi. Sasa hivi natumia kitana kwa sababu vidole vishaumia.
My God. My God. Unajua kuna wakati mwingine utaona matatizo yako yana ubora kuliko ya mwenzako. Unaiona kwako yana nguvu kwa sababu hujayaona ya mwenzako. Umezunguka hospitali ngapi duniani?
Yaani nyingi kweli, nimezunguka nyingi kwa waganga wa kienyeji, yani hamna.
Mpaka na kwa waganga. Oh oh.
Yani hamna.
Unaweza Bwana, unaweza Bwana, hujashindwa. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, oh, oh, unaweza Bwana, haujashindwa, haujashindwa. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, Unaweza, unaweza Mwokozi, unaweza Bwana, haujashindwa, haujashindwa.
Unaweza Bwana, haujashindwa.
Jesus, you are able. Jesus, you are able. Jesus, you are able. You never fail. Jesus, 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 you are able. Jesus,
Jesus, you are able.
Jesus, you are able.
Jesus, you are able.
You never fail. You never.
You never fail.
Jesus, you are able. Jesus, you are able.
Jesus, you are able.
Jesus,
Jesus, you are able.
Jesus, you are able.
Jesus, you are able.
You never fail.
Never fail.
Jesus, you are able. Jesus, you are able. Jesus, you are able.
Never fail.
You never fail. Father, you are able. My Lord, you are able. Jesus, you are able. You never fail. Jesus, you are able.
Jesus, you are able.
Jesus, you are able.
Jesus, you are able.
Forever and ever, Jesus, you are able.
Jesus, you are able.
You never fail.
Never fail.
Jesus, you are able.
Jesus, you are able.
Jesus,
Jesus, you are able.
oh, oh, Jesus, you are able.
Jesus, you are able.
You never fail.
Never fail.
You never fail. Jesus, you never fail. You never fail. Jesus, you never fail. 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 Jesus, you never fail. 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 Jesus, you never fail. Jina lako linaweza. Jina lako lina Yesu, Yesu. Jina lako linaweza. Jina lako linaweza. Jina lako linaweza. Yesu. Jina lako lafungua. Jina lako lafungua. Jina lako lafungua. Jina lako lafungua. Yesu. Jina lako, jina lako lafungua. Jina lako,
Jina lako lafungua.
jina lako, jina lako lafungua.
Jina lako lafungua.
Yesu. Jina lako lafungua.
Jina lako lafungua. Jina lako lafungua. Jina lako lafungua.
Yesu. Jina lako Baba, Baba.
You are free in the name of Jesus.
Jina lako
You are free now in the name of mighty Jesus. I declare and I decree from now on in the name of Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Amenitendea.
amenitendea.
Panga kupigana nami sitaogopa, maana ninazo nguvu ndani yangu, Bwana amenishindia. Jeshi lijapojipanga kupigana nami sitaogopa, maana ninazo nguvu ndani yangu, Bwana amenishindia.
Mkesha wa Pasaka, Nabii Frenki Julius Kilawa kutoka Shiloh International Ministry Tanga atafanya mkutano mkubwa wa kinabii jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Ni siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 4 2015 utakaokwenda kwa jina la Prophetic Night Passover kwa ajili ya kuombea taifa na viongozi wake. Atatoa unabii kwa mtu mmoja mmoja, na pia kutakuwa na uponyaji wa magonjwa sugu kama vile ukimwi, presha, kisukari, kansa. Mabubu atasema, viwete watatembea
Nimepimwa mwaka 2001 nikakuta nina virusi vya ukimwi. Nikarudia tena mwaka 2002 nikakuta ninavyo. Nikamwoa mrembo mwingine mzuri ambaye naye alikuwa mwathirika mwenzangu. Na mtumishi wa Mungu aliposema kwamba wale walioathirika wamejiona wapite mbele, tukapita mbele pale. Leo nimepimwa hapa. Nikwambie hivi, nilivyopimwa nikaona I'm negative with my wife.
na mengine mengi yaliyoshindikana kwa uwezo wa mwanadamu wa kawaida. Ukisikia tangazo hili, mtaarifu na mwenzako, wote mnakaribishwa.